Oi, sawa bana, penzi la Hamisa Mobetto jingine limekufa tena. Hii hapa wanaita wataalamu, ni kwa mara nyingine tena bana. Hamisa amekuwa na tabia fulani hapa katikati ya kuwa na mahusiano za siri. By the way, mimi naamini kabisa kama umekuwa mdau na mwana Hot Chamber familia kabisa, utakuwa unaelewa kama nimewahi kulielezea vizuri ili penzi la Hamisa Mobetto pamoja na jamaa anaitwa Korede Bello kutokea nchini Nigeria. Sasa nikujuzeni tu kwamba hapa katikati kuna story pia zilikuwa zinaendelea kati ya Hamisa pamoja na ndugu Rick Ross kutokea United States of America. Hilo pia ni penzi ambalo Hamisa Mobetto amefanikiwa kulifanya siri mpaka leo. Japo sisi bana kama Wakurungu hatujakubali kabisa. Nafikiri Hamisa kuna namna ambavyo amekuwa hataki kukubali kabisa hizi mahusiano zake za kitaataa. Yaani labda anasubiri yule mwanaume ambaye atatokea kabisa nyumbani kwao kutoa mahali, huyu ndio amweke public kwamba jamani, shemeji yenu huyu hapa. Au ni kweli baadhi ya watu wanasema eti inawezekana anamuogopa sana bwana Platnumz Simba, ndio maana hapendi kusema huyu ni mwanaume wangu, nipo kwenye mahusiano yangu, au vipi vipi bwana. Basi sawa bwana, huenda hii story pia kwako imekuwa ngeni, lakini nimekujuza pia. Kama wewe ni mwanafamilia mzuri wa Hot Chamber, utakuwa unaelewa kitu gani ambacho mimi nakimaanisha sasa hivi hapa. Hatuna muda wa kupoteza. Hizi story za kina Korede tumewahi kuzizungumza sana bana. Korede Bello ni moja kati ya jamaa ambaye anafanya poa sana pia mziki wake kutokea nchini Nigeria. Nimeshuhudia pia kutokea East Africa bana, sasa hivi dada zetu ni kama wanaaminia sana washikaji kutokea Nigeria. Nimeona hapo juzi kati bana, tumeambiwa kwamba Tanasha Donna anatoka na jamaa mmoja kutokea nchini Nigeria. Nitakuja kukujuzeni story kiundani zaidi kwamba huyu ndio shemeji yetu, na Tanasha pia amekuwa anapiga root sana huko nchini Nigeria. Katika wanawake ambao wamewahi kuzaa na bwana Simba, Tanasha Donna pamoja na Hamisa ndio wagumu kuweka public mahusiano yao. Yaani wao wanatupigia chenga tu, ni sisi wazee wa kujiongeza, tunajua huyu kesho yule. Lakini suala la Korede Bello bwana tumewahi kulizungumzia vizuri sana kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna moja kati ya mwamba huyu ametumia muda wake kutuelekezea vizuri kabisa jambo hili leo, and I appreciate you bro. Ameandika Hamisa Mobetto bwana anamkataa Korede Bello sasa hivi. Mwanamuziki na mwanamitindo mahiri hapa nchini Tanzania na Afrika nzima, Hamisa Mobetto mwenye Mobeto zake anarani vikali tuhuma ya kugawa penzi kwa msanii wa Nigeria huyu jamaa anaitwa Korede Bello, huku akiongeza kuwa alikuwa rafiki yake tu wa karibu ila hawakuwa wapenzi. Sasa Hamisa, ule urafiki sisi ndio tatizo linapoanzia hapo. Unajua bongo si uzungu ule hatunaga. So hebu situpange bwana, tuambie tu kweli, kwani kitatokea nini? Na bana, eti Hamisa mpaka leo hajai kuwa kwenye mahusiano toka amezaa na Diamond Platnumz. Yaani yeye amebaki hivyo tu kutuambia huyu sio, huyu sio. Sasa yupi ni yeye? Oi, noma sana bana. Alikuwa anasema alikuwa ni rafiki yangu tu, hakuwa mpenzi wangu, ila kwa sasa sio mshikaji wangu tena. Hamisa ametujibu hivyo. Lakini pia habari za chini chini zinasema wawili hawa bana, ukaribu wao ulikata baada ya penzi lao kuvunjika, na inasadikika kwamba bwana bibie kilichofanya Korede kujitoa kwenye haya mahusiano ni zile mambo za bwana Rick Ross. Yani aliona da, sasa hapa ni kweli bro, naweza nikakuzidi mambo mengine labda, lakini kwenye mtonyo ngoja nikae pembeni, kwa sababu kwenye mahusiano siku hizi bwana kuna vitu viwili. Kuna time mnashindana kwenye maupendo, kwenye mambo zenu nyingine zile, lakini linapokuja suala zima la kushindana kifedha, hizo bato inabidi uwe umejipanga kiukweli ukweli. Na ogopa sana kufanya bato na mtu ambaye yeye anashindana na wewe kumrea bibie ama kutoa matunzo, halafu anatumia dola, wewe unatumia shilingi. Au sio bana? Ama unatumia pesa za Kinigeria zile wanaziita da, zimenitoka kidogo bana, zimenitoka kidogo. Moja kati ya jina lao pia pendo nalipenda sana, sema nikilikumbuka nitakujuzeni inaitwaje. So hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda bana. Nafikiri zinaitwa Naira kama nitakuwa sikosei, kati ya Naira kitu kama hicho hapo, kutokea nchini Nigeria bana. Da, pesa zina majina mengi sana, mambo ya rupia huko, Bana njuruku USD dolari vitu kaa hizo hapo bana. Acha mimi ni sign out, lakini Hamisa, hivi ndivyo ninavyokujuza kwamba kama uliwahi kusikia story juu ya mapenzi ya Hamisa pamoja na bro anaitwa Korede Bello, penzi limefika tamati na chanzo cha kuvunjika pia kwa hata urafiki wao ambao alikuwa anadai kwamba alikuwa rafiki yake. So ameulizwa huo urafiki sasa hivi ulienda wapi? Anasema eti data ilikuja ikazima tu. Hapana, Korede alijitoa mara baada ya kugundua hapo katikati yuko jamaa anaitwa Eric Mwairosi bana, hilo ni jina la utani ambao watu muita Rick Ross. So Rick Ross ni jamaa ambaye alimaliza hayo mahusiano. Sasa kumbe nini? Kutokea Hot Chamber Headquarter, mimi na sign out mida hapa, ila baadaye nitakuwa nimerudi. Mimi na wewe tuendelee kubonga.